Rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na rais mpya wa Iran huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu mashambulizi yanayoendelea kati ya Israel na Iran pamoja na mitandao yake ya makundi ya kijeshi inayofungamana nayo. Putin na rais wa Iran Masoud PEZESHKIAN walijadili hali ya Mashariki ya Kati pembezoni mwa mkutano wa kikanda huko Turkmenistan siku ya Ijumaa, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Walikutana kabla ya nchi zao mbili kutarajiwa kusaini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati. PEZESHKIAN alisema Ijumaa hii kuwa alitarajia makubaliano hayo kukamilishwa katika mkutano wa BRICS ambao Putin alimwalika kuhudhuria utakaofanyika Urusi tarehe 22 hadi 24 Oktoba. Wakati wa mkutano huo, Putin alimwambia PEZESHKIAN kuwa msimamo wa Moscow na Tehran kuhusu masuala ya kimataifa mara nyingi ni karibu sana, shirika la habari la TASS la Urusi liliripoti. Mahusiano na Iran ni kipaumbele kwetu, yanakuwa kwa mafanikio makubwa, alisema Putin. Shirika la habari la Iran IRNA pia lilimnukuu PEZESHKIAN akielezea hisia kama hizo. Kiuchumi na kiutamaduni, mawasiliano yetu yanazidi kuimarika siku baada ya siku. PEZESHKIAN pia alizungumzia kuhusu mashambulizi ya kinyama ya Israel nchini Lebanon, akiongeza kuwa Israel inapaswa kuacha kuua watu wasio na hatia katika eneo hilo na akaishutumu Marekani na Ulaya kwa kuunga mkono hatua zake. Jeshi la Israel limepeleka wanajeshi wa ardhini kusini mwa Lebanon na linaendelea kulipua nchi hiyo likipambana na kundi la kijeshi la Hezbollah linalofungamana na Tehran. Urusi pia hapo awali imeikemea Israel kwa kulenga maeneo ya raia wakati wa vita vyake nchini Lebanon na Gaza. Mahusiano kati ya Urusi na Iran yameimarika kwa kiasi kikubwa tangu Moscow ilipoivamia Ukraine mwaka 2022. Marekani imeituhumu Iran kwa kuipatia Urusi silaha za kutumika nchini Ukraine, madai ambayo Tehran imeyakana. Mkutano ulipofunguliwa Ijumaa, Putin alisema anataka kuunga mpangilio mpya wa dunia kwa ajili ya washirika wa Moscow kukabiliana na mataifa magharibi. Alisema Moscow inaunga mkono majadiliano mapana zaidi ya kimataifa kuhusu dunia mpya yenye nguvu nyingi na iko tayari kujadili katika majukwaa mbalimbali ikiwemo Jumuiya ya Nchi Huru CIS, Jumuiya ya Kiuchumi ya Eurasia, Shirika la Ushirikiano la Shanghai na BRICS. Viongozi wengine wa kikanda akiwemo Rais wa Pakistan Asif Ali Zardari na viongozi wa mataifa ya Asia ya Kati, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Uzbekistan walihudhuria mkutano huo wa Ijumaa. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.